Wa wazee na akina mama katika jamii ya Sabaot kwenye kaunti ya Trans Nzoia wameyashtumu vikali matamshi ya waziri wa kilimo katika kaunti hiyo, Phanice Khatundi, wakidai ni ya kumdhalilisha mwakilishi wa kike Lilian Siyoi kuhusiana na suala la ukeketaji kwenye jamii hiyo. Mwanahabari wetu Isaac Fwamba na maelezo zaidi.
Siku chache baada ya kiongozi huyo kutoa kauli hiyo kinzani, shinikizo zaidi zinazidi kutolewa kwa waziri wa kilimo kaunti ya Trans Nzoia kujitokeza waziwazi na kuomba msamaha kufuatia matamshi yake yenye uzushi. Wakiandamana ili kuonyesha ghadhabu yao, viongozi hao wameshutumu vikali matamshi hayo ambayo wanadai ni ya kumdhalilisha mwakilishi wa kike kaunti hii.
Mambo ya uongozi na mambo ya culture inashikana wapi? Kama kuna mambo yao ambayo wanaweza sema, hawezi kuingiza katika culture ya Wasabaot. Sisi tulikuwa na dairi ambayo ilikuwa obvious, na hiyo ni culture yetu and we are proud of our culture. Kwa nini anaenda kiwango ya kutaja ya kwamba anatoka kwa ile jamii ambayo wanatairi? Tairi na uongozi ya Trans Nzoia iko na connection yote. Tunataka kukashifu na kusema ya kwamba akuja aombe msamaha kwa jamii ya Wasabaot.
Sisi kama wamama wa Sabaot kutoka eneo hili la Trans Nzoia tumekasirika sana na maneno hayo. Na tunataka kusema ya kwamba kama Khatundi, wewe ulipewa kiti ya kwamba unafanya kazi kama CEC. Na kama wewe ni mfanyikazi, fanya kazi. Kama unataka kufanya siasa, toka kwa hiyo kiti, wapatie mama mwingine afanye hiyo kazi.
Matamshi ya waziri huyo tayari yameshutumiwa vikali na makundi mbalimbali ya kina mama yakiwamo Trans Nzoia Women Caucus, Action Against FGM na pia viongozi mbalimbali akiwemo naibu gavana wa kaunti ya Bungoma Jennifer Matiang'i. Kwa sasa wazee hao wametoa wito kwa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC kujitokeza na kuanzisha uchunguzi dhidi ya waziri huyo anayedaiwa kuendeleza chuki miongoni mwa wakazi.
Tunaomba NCIC, wherever you are, please. Trans Nzoia is now burning and you are silent in Nairobi in your good offices. It is your high time you come to Trans Nzoia because we have raised these issues now and then and you are not coming to Trans Nzoia. Where are you, NCIC? Where are you, KEWOPA? Where are you, Maendeleo Wanawake? Where are you, Human Rights?
Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.